Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa wanasheria wanaomtetea Mheshimiwa Zitto Kabwe, na shauri lake lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya kusikilizwa. Na upande wa serikali walikuwa na mashahidi wawili. Shahidi mmoja ametoa video press conference ya Zitto aliyoifanya tarehe 28 Oktoba mwaka 2018 juu ya mauaji mbalimbali yaliyotokea nchini, kuhusu Tundu Lissu, kuhusu mauaji huko vijiji vya Mpeta na sehemu zingine, kutekwa kwa Mo, masuala ya korosho. Ndiyo press conference ambayo ilifanyika leo, na leo mahakama imeruhusu hiyo CD ikachezwa mahakamani, tukaisikiliza wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na shahidi wa pili alikuwa ni polisi pia ambaye alienda kurekodi hiyo press nzima kwa ujumla wake. Kwa upande wa serikali mashahidi ndio walikuwa wawili, na kwa ujumla serikali imemaliza ushahidi wao kwa kutoa mashahidi 15, na baada ya kutoa ushahidi wao upande wa serikali wamefunga upande wao. Kwa hiyo imekuwa sasa mahakama kutoa uamuzi iwapo Mheshimiwa Zitto Kabwe ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hii hoja ya kwamba ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu kwa mujibu wa kifungu namba 230 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai tutaisikiza kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo upande wetu sisi tunatakiwa kuleta maelezo ya kina mpaka tarehe 18 Disemba 2018 kuhakikisha kwamba maelezo yetu tunayaleta, na wao upande wa serikali wanatakiwa wayalete tarehe 3 mwezi wa kwanza, na kesi itakuja kutajwa hiyo tarehe 3 mwezi wa kwanza hiyo hiyo, na sisi maelezo ya nyongeza kama tutakuwa nao tunatakiwa tuyalete tarehe 10 mwezi wa kwanza. Baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya kutoa uamuzi kama ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu, na ikimwona ana kesi ya kujibu basi atatakiwa kujitetea. Ikiona hana kesi ya kujibu basi ataachiwa. Kwa hiyo huo ndio mwendelezo wa kesi ya Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.